OG, karibu kwenye YouTube channel ya East Africa Television. I hope you good. Na tupo na African Boy Juma Jux. You already know. Ni aje jamaa?
Eh, poa poa.
Shwari.
Fresh bro.
Umependeza sana mnyamwezi.
Thanks, thanks.
Nataka tupige story kuhusiana na albamu yako. Imefanya vizuri kwenye digital platform, kwenye YouTube na trendi. Japo hii albamu tumeisubiria sana kwa muda mrefu ila kama imechelewa hivi.
Nadhani maandalizi ili kufanya kitu kizuri ni lazima inge kitu kizuri kinachukua muda siku zote kwenye maandalizi, lakini nadhani sasa hivi imetoka na watu wameona ime deserve kuchelewa. Yeah.
Hivi tunaipimaje album kama hii imefanya vizuri au hii imezingua, au wewe kwa research zako zofanya mpaka umeachia album kwenye mauzo ya digital uliangaliaje?
Nadhani mapokezi ya mwanzo, albamu nzuri utasikia watu wanaosikiliza feedback, bwana, albamu yako nzuri, kila nyimbo nzuri. Kitu kingine ambacho cha kabisa cha kuhakikisha kila mtu anaipenda nyimbo tofauti tofauti, huyu anapenda hii, anapenda hii, so it means album ni nzuri. Pia watu walioipokea na kuisikiliza, kwa sababu mimi nilipata stream milioni 3 ndani ya wiki kwenye album, so nadhani hayo ni mapokezi mazuri, ni moja ya vipimo kwamba kazi inafanya vizuri.
Kwenye album nataka nitajie ngoma moja ambayo unaikubali kuliko zote.
Naikubali Wambela ya mimi na Ruby, naipenda sana.
Hapo hapo kwa yeye na Ruby hapo. Siku kadhaa zilizopita Ruby aliposti picha na kama alikuwa na mcrush boyfriend wake na mzazi mwenzake. Akaandika maelezo marefu sana, mimi napigwa na nyaso na nyaso, ila kubwa zaidi umenipa kazia kama mimi natembea na Juma Jux. Hii ikoje? Kwa sababu uko hapa wewe mwenyewe unaweza kunyosha maelezo.
Amna kitu chochote kama hicho. Nadhani ni vitu ambavyo Ruby nadhani aliongea pia ali explain pale. Mi hamna chochote zaidi ya kazi, hakuna chochote, hakuna mazoea yoyote ya karibu. Sijajua hadi kwa nini imetokea hivyo, yani sababu gani hadi jamaa eti jamaa sorry, sababu gani hadi hao watu wanasema hivyo. Mimi nilikuwa tu picha kama wewe unavyoona zinaunganishwa, so sikujua. Mimi zaidi ya kazi hamna chochote. Mimi na girlfriend wangu Ruby nilikuwa najua na mahusiano yake, sema ndo sasa hivi nasikia kuna vitu haviko sawa, lakini there's nothing, hamna mimi na kitu na Ruby.
Yeah, African Boy ila alosema sio kwa upande wa mashabiki, ni kwa upande wa mzazi mwenzake na Ruby. Aliona kama wewe una ukaribu na sijui hisia za kimapenzi na Ruby yani.
Yeah. No, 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 no. Mimi kiukweli ukaribu sijui, natamani labda hizo fact angesema ni zipi ambazo yeye ameziona, lakini nothing. Mimi namheshimu kama msanii, mtu nimefanya naye kazi, hakuna chochote na wala hata sikuwahi, yani hata kutokea labda kuna dalili zozote ambazo ziko hivyo, no.
Wakati unaachana na Vanessa Mdee mliweka wazi kusema mimi na Vanessa tumeachana, lakini washikaji wa karibu, tutakuwa tunaendelea business partner, tunafanya kazi za kibiashara. Tumekuona Vanessa Mdee amekuunfollow kwenye mtandao wa Instagram. Hii inamaanisha nini?
Sasa sijui, nadhani hiyo swali ukimuuliza yeye, kwa sababu mimi sijamunfollow. Mimi bado yupo. Kila kitu ambacho kilikuwa kipo kipo, ila kilichoendelea kimeendelea. So hilo swali yeye anaweza kajibu, mimi I don't know.
Watu wanachokubali Jux wanakupa respect kwenye interview zako unapoulizwa kuhusu Vanessa huwa unajibu direct sana. Yaani una kama unakuwa proud sana kumuongelea, yani unamuongelea fresh, ila yeye tofauti na yeye akifanyiwa interview atasema hata kama anakudimiza fani bwana Jux alikuwa na tabia hizi hizi na hizi, ila wewe tabia zake hupendi kuziweka wazi. Ni tabia zile alikuwa hana au unamfichia tu makucha?
Me I'm always positive. Sioni sababu ya kuongea vitu ambavyo, kwa nini niongee vitu vibaya nisiongee vizuri? Na katika vibaya na vizuri mimi nachagua vizuri siku zote. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya mtu, malezi ya mtu na yeye mwenyewe alivyo nini, kwa sababu nimeshaikuwa kwenye moment ambazo ziko sawa na yeye kipindi cha nyuma na zilikuwa ni bora zaidi kuliko hata kipindi hichi. Yani kipindi ambacho yani zile moment zilikuwa ni zina thamani zaidi kuliko hichi kipindi ambacho kuna matatizo yametokea au nini. So sina sababu yoyote kwa hivyo. Huyu ni mimi, alafu ni ukweli. Mimi naongeaga ukweli kila siku kwamba kitu kiko hivi, kitu kiko hivi, kitu kiko hivi. So yeah, that's it.
Umeongea pale swala la kupata mtoto wa kike utampa kwenye malezi haya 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 na haya. Kwa nini unahisi mtoto wa kike ndio first selection yako kwanza?
Nikisema mtoto wangu anaweza kuwa wa pili, wa kwanza. Kwa maana nikisema mtoto wangu wa kike wa kwanza, anaweza kuwa labda ni mtoto wa kiume lakini wa kike akawa wa pili lakini wa kwanza wa kike. Nitamlea kwenye mindset ya kwamba hawezi kujitegemea zaidi. Naamini kwenye mwanamke kwenye kuinvest, I mean kuinvest kwa mwanamke kwenye kujitegemea zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi sana vitakuwa viko vizuri na atasaidia watu wengi sana mwanamke ambaye anaweza kujitegemea au kujiendo mwenyewe kwenye maisha kuliko msichana ambaye anamtegemea mtu, inakuwa tofauti. So mimi hicho ni kitu ambacho nakiangaliaga sana. Hata mtu unaokuwa naye kwenye mahusiano, hicho ni kitu cha kwanza sana huwaga nakiangalia. Nataka msichana ambaye anaweza yeye kidogo hata yeye akajitegemea. Na hata kama hawezi nitamtengenezea mazingira aweze pia kujitegemea bila mimi.
Nice. According to Mimi Mars kwenye majibu ambayo alitoa kuhusu Rotimi na Vanessa akasema Yule ndo wa size yake, yani wa level zake. Kama alikudharau, kama alikusha sema Jux, kama watu wanaona kama Jux kwani hakuwa level zake. Kama hujaisikia umesikia, una nini na kumwambia labda Mimi Mars?
I don't know, yani mimi bwana naweza nikasema kama yeye kama kasema hivyo na kaona hivyo yeye, ni yeye kaona hivyo unajua. Sasa sijui, I don't know. Siwezi nikasema kwamba eti bwana hakuna mimi ndo nilikuwa no, huo muda sina, cha kwanza, afu cha pili kwamba mimi na maisha mengine pia naheshimu mawazo yake hata kama yeye anaona hivyo, lakini naweza nikasema kama kwenye maisha au kwenye hasa maisha ya mapenzi hamnaga mashindano. Kwa sababu mapenzi sio kitu ambacho fanya, usifanye kitu kwa mashindano, yani inabidi ufanye kutoka moyoni. Kama unafanya kitu kwa eti huyu zaidi huyu nini huyu no. Moyo wako na mtu ambaye unampenda naye inabidi uhakikishe kama ni mtu ambaye kweli uwe naye kwa sababu ya fulani, inabidi uwe naye kwa sababu ya nini.
Nice, nice, nice.
So yeah, yani
Unahisi ni mtu sahihi kwake?
I don't know. Sasa of course itakuwa hivyo. Sasa ndio maana kawa naye. Why not?
Watu wanasema Jux ni designer anapenda sana vitoto toto fulani viportable, ukiangalia kwa yule Jacqueline, ukiangalia kwa Vanessa Mdee, ukiangalia kwa Naika, kama anapenda vitabu fulani vimisimisi.
Mimi bwana inatokeaga labda, lakini kama nilivyokuambia kuna vitu vangu navyoviangaliaga kwa msichana, hivyo vitu vinakuja baadaye. Inaweza kuwa labda watu wanaonifuatilia wanaweza kuwa wameona nao wamejusha doto akajua ndio hivyo. Lakini waga sisemagi kwamba kabisa bwana yule akiwa tu hivi nini, yani hivyo ni vitu vya mwisho baada ya vitu vyangu mimi kuviangalia. Mtu anabidi ujielewe sana. Yani you have to be smart. Uwe na muelewa, uwe na vitu ambavyo mimi naviangalia unipende kama nilivyo, na vitu vingi baadaye ndio vinakuja hivyo.
Kuna mbunifu wa mavazi alisema Jux anavaa sana na poa, ila most of the time anavaa brand zake, yani African Boy, yani hata labda ameshavaa kwa nguo zingine nini, yani unamwambiaje wewe?
Navaa mbona nguo nyingine ila sijapata bahati. Navaa brand za watu wengine sana. Ila zangu navaa pia sana kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambassador wa brand yangu. So kama sasa hivi nimevaa African Boy kama unavyoona, natakiwa nivae sana ili nitengenezee mazingira ya kufanya biashara pia.
Cha mwisho wa kumalizia kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. The Love Album imetoka sasa hivi, iko kwenye platform zote. Unaweza kudownload. Video iko YouTube ndio imetoka, unaweza kuna video yangu mpya pale ipo, unaweza kana kuiangalia sasa hivi inafanya vizuri. That's it, nawapenda na endelea kunisupport.
Big time.